Msingi ambayo nitaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, askofu yule pale.
Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Baba GeorDavie. Ninachotaka kuwasihi, muombeeni Baba hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi, lakini hatukujua kuwatunza.
Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Jambo, ni siku ingine ya baraka sana kutokea Jolanda City of GeorDavie, na kukaribisha sana sana katika kipindi cha GeorDavie Classics, the TV show ambayo inakuja sasa kwenye televisheni yako muda na saa kama hii. Naamini kwamba ni wakati wa baraka sana maishani mwako. Hii ni siku takatifu sana kwako. Mungu ameyakumbuka yote mapito uliyoyapita na yuko tayari kukulipa fidia leo katika kipindi hiki.
Mtazamaji, ni furaha yetu kwamba unaendelea kufurahia kipindi hiki. Tunakukaribisha kutembelea Ngurumo ya Upako, Chuo Kikuu cha Manabii jijini Arusha, ili uweze kufunguliwa, kubarikiwa na kujifunza zaidi. Ufikapo katika jiji la Arusha, sikiliza 99.2 NYU FM Radio kwa msaada zaidi. Ili kujua matawi yetu yaliyoko nchini Tanzania, wasiliana nasi kwa namba ambazo unaziangalia wakati huu.
Mungu alivyoukusudia ufalme wa Mungu ni kwamba wale ambao tunawahudumia wanarudi tena kusapoti maono au kazi ya Mungu ambayo Mungu ametupatia. Ninaposema ametupatia ni mimi pamoja na watumishi wengine mbalimbali duniani. The power of partnership. Mafanikio yako wewe unayeniangalia dakika hii yamo katika upako unaowekeza pesa zako ndani yake. Ndio maana moja ya mithali yangu inasema kwamba unakuwa kiuchumi kwa kuwekeza katika ufalme usiotikisika. Yesu Kristo anasema wakati mwingine ya kwamba wana wa dunia hii wana hekima katika mambo yao kuliko wana wa ufalme. Haya ni mambo muhimu sana Yesu Kristo anayaongea, na anayaongea kwa kuyakazia sana. In fact, 60% ya mafundisho ya Yesu Kristo yalihusu fedha na 40% yalikuwa ni mambo yale mengine yanayoongelewa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 41, Biblia inasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Hili ni neno kubwa sana ambalo Biblia inaongea, ampokeaye nabii. Sio kwa kuwa nabii ni mfanyabiashara, sio kwa kuwa nabii ni mwalimu au wa shule ya sekondari au shule ya msingi au nabii ni mfanyakazi posta na simu. Hapana, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Hilo moja zingatia sana. Anasema utapata thawabu ya nabii. Kwa mfano hivi ambavyo nimekuja kwenye televisheni yako, unanipokeaje? Unanipokea kama kipindi tu cha kuangalia na kufurahi na kukiacha pale? Unakipokea kipindi ndio, lakini unaponipokea kwa njia ya kwamba unaamini kazi za kinabii, then unawekeza pesa zako katika ufalme usiotikisika. Kwa nini mithali yangu inasema kwamba unakuwa kiuchumi kwa kuwekeza katika ufalme usiotikisika? Ni kwa sababu falme za dunia zina mtikisiko. Kuna mtikisiko wa kifedha, kuna wakati uchumi wa nchi unaweza kwenda vibaya, lakini uchumi wa serikali ya ufalme wa Mungu bado uko imara kwa ajili ya watu wake wote. Kama ikiwa serikali za dunia hizi zinaweza kukusanya mapato, Mungu pia anategemea watu tunaowahudumia waweze kutoa kwa moyo, kusapoti kazi iweze kwenda mbele. Hata sasa ninapoongea kuna baadhi ya watu ambao unasema kwamba natamani kuwa partner nawe, natamani kujiunga nawe ili niweze kutoa fedha zangu, kazi yako mtumishi wa Mungu unayofanya iweze kwenda mbele, kuwafikia maelfu kwa mamilioni ya watu. Unaweza kufanya hivyo kwa namba ambayo unaiona hapa hivi sasa, namba ya kujisajili kuwa partner. Na unapofanya hivyo, nguvu ya Mungu inayotumika nayo inarudi katika maisha yako kwa ajili ya kukuhudumia wewe maishani mwako. Kwa hiyo nataka ujue hilo ya kwamba Mungu ana makusudi ya kukuongeza, lakini jinsi ya kukuongeza ni njia ya wewe kuungana na mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya kimungu. Naongea kuhusu the power of partnership, nguvu iliyomo ndani ya ushirika wenza pamoja na mtumishi wa Mungu mwenye mamlaka ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, kama ambavyo unaniangalia wakati huu. Na nataka niongee kwamba nilizungumza kuhusu Yesu Kristo aliposema katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Narudia tena kupigia mstari, nabii sio kwa kuwa ni mfanyabiashara, bali nabii kwa kuwa ni nabii. Nataka nikwambie kwamba ufalme wa Mungu umetukuka na umeheshimika sana. Umetukuka, umekuwa elevated juu ya falme zote za dunia. Na ndio maana mithali yangu inasema unakuwa kiuchumi kwa kuwekeza katika ufalme usiotikisika. Ina maana falme zote zinatikisika, lakini ufalme mmoja hautikisiki. Mungu hawabariki watu kwa sababu wanaomba sana. Anawabariki watu kwa sababu wanatoa. Kuomba ni njia yako ya mawasiliano na Mungu, kujiimarisha mbele zake. Ni sawa na mtoto anayekaa na baba yake kwenye kochi sebleni. Ile ndio njia ya maombi. Lakini unapotaka baba anyanyue mkono kukubariki, ni lazima uweke kitu mezani. Bila kuweka kitu mezani, huwezi kupokea baraka ya baba. Na hii ndio tofauti iliyokuwa kati ya Yakobo na Esau. Esau alitoka kwenda kutafuta, mwenzake kishawahi kachukua baraka. Anarudi baadaye anauliza, hakuna baraka ingine iliyobaki kwa ajili yangu? Hakuna. Nadhani niseme wazi kwamba tujiongeze katika jambo hili kwenye vichwa vyetu, hasa kanisa la Tanzania. Nataka niseme kwamba Tanzania kuna roho ya majungu na wivu. Mtu anapoinuliwa, sio hata mtumishi wa Mungu, tuanze kwanza hata watu wa kawaida tu, mtu kwenye ofisi tu ya serikali au ofisi au kampuni yako imepata tuzo fulani tu, ukajulikana, ukaenda juu, ukapata wafadhili na nini, mambo yakaenda juu. Kuna watu watazunguka kuanza kuleta majungu, wivu, chokochoko na nini ili wakushushe chini. Hiyo ni roho iko katika nchi ya Tanzania. Na sasa hata kwa watumishi wa Mungu ipo pia hii roho. Unapoona mtumishi wa Mungu ameinuliwa, ametukuzwa na Bwana, amenyanyuliwa, amekuwa elevated, Mungu amemuinua, tayari maneno yanaanza. Nataka tujirekebishe kuanzia sasa. Kemee hiyo roho wewe mwenyewe, sio hata mtumishi wa Mungu aikemee. Wewe mwenyewe si unayo? Ikemee hiyo roho. Iambie sitaki hiyo roho ya kuona wivu na majungu. Na ndio sababu uko hivyo ulivyo miaka yote. Uko hivyo ulivyo miaka yote. Hupigi hatua. Hata unafikiri umepiga hatua, lakini kwa sababu ya wivu na chuki, hapo ulipobaki ndio umefika. Mungu ninayemtumikia, kama ameweza kunipa upako mkubwa wa kuramba mawe, kokoto, kila kitu, kuwaponya watu kutoka katika magonjwa na matatizo mengi, anashindwaje kunifanya mimi kuwa tajiri? Anashindwaje kunibariki? Listen, ananibariki kupitia watu ninaowagusa. The people you touch are the people who blesses you. The people you touch are the people who plants in your ministry. Watu wale wale wanapanda katika huduma yako. Watu wale wale wanakuja wanaleta tena katika huduma yako. Na namshukuru Mungu kwa kuwa nimegusa mamilioni kwa maelfu ya watu. Sio Tanzania, tuna nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo ina maana utajiri wa watu mbalimbali duniani unanielekea. Mtumishi wa Mungu ndiye mtu pekee, narudia, ndiye mtu pekee ambaye utajiri wake unapaswa kuwa hauna maswali wala mashaka ya aina yoyote, kwa sababu watu wa dini zote, madhehebu yote wanamuelekea kama ana kitu cha ndani. Hauzi vitu, bali anatoa ndani nguvu ya ukweli. Watu wanamuelekea na kumpelekea mali zao au utajiri wao. Kwa nini? Kwa sababu wameponywa, wamefunguliwa, wamewekwa huru. Watu wanaenda hospitalini. Mahospitalini watu wanalipa kwenye sehemu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu wanafuata service, wanafuata huduma. Mambo ya kiroho tunayotoa ni huduma. We giving a service. Unaporenda service, unapotoa huduma, unastahili kupata ujira wako. Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, lakini pia inasema mtendakazi anastahili posho lake au ujira wake. Kwa nini? Kwa sababu tuna render service. Ulikuwa na kansa, nimekutamkia umepona. Nini unaleta kwenye ufalme wa Mungu? Think about that. Nataka ufikiri kuhusu hilo. Haitoshi kusema tu Mungu akubariki, Mungu akubariki. Anakubariki, unambariki mtumishi wa Mungu kwa maneno kama nani? Unambariki kama nabii mkuu kuliko yeye? Unambariki kama nani? Biblia inasemaje? Inasema ni jambo la kuaminika na limethibitika ya kwamba mkubwa anapaswa kumbariki mdogo. Na unaposema Mungu akubariki ukiwa mdogo, umeponywa kutoka kifo, kivipi? Unatakiwa kubeba vitu kupeleka mbele yake. Huhitaji kuongea kitu, kila kitu kinajieleza chenyewe. Then atakwambia jambo ambalo litakufungulia milango maishani mwako. Ninaamini nimeongea mambo yaliyogusa moyo wako. Naamini kabisa ya kwamba umebarikiwa kwa maneno haya na yamekufungua kukupa hatua ingine tena maishani mwako. Punde sasa nitarudi kukubariki. Naam, umekuwa wakati mzuri sana wa baraka katika kipindi hiki cha GeorDavie Classics, the TV show inayokujia kupitia station hii hii saa na wakati kama huu. Nafurahi sana kwamba umebarikiwa na kipindi hiki. Ninaamini unayo mengi ya kuhadithia na ya kuelezea kuhusu mambo ambayo Mungu anayafanya kupitia maisha yangu kwa ajili ya maisha yako. Wakati huu naamini kabisa uko tayari sasa kupokea baraka ambayo niko tayari kuisema. Kampuni yako imefilisika. Imefilisika kabisa. Ni kama biashara uliokuwa ukifanya na vitu fulani umewekeza, na vile vitu ulivyowekeza vikawa kama vimetoweka kwa namna moja ama nyingine. Nataka nikwambie ya kwamba kuanzia hapo hivi sasa ninapoongea, Mungu ana uwezo wa kufanya jambo tofauti kuanzia tarehe ya leo. Unaweza hivi sasa kuamini kitu ninachokisema. Nataka urudie maneno haya, sema asante Yesu kwa kunisamehe na kunisafisha takataka zote maishani mwangu. Napokea neno la kinabii la kufunguliwa kwangu siku ya leo, saa na wakati kama huu, na niko huru. Na nataka nikuhakikishie kwamba umekuwa huru kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuna mtu ambaye huwa unajifungua kwa shida. Yaani huwa ni ikifika saa ya kujifungua ni matatizo makubwa sana sana sana. Nataka nikwambie kwamba Mungu ameniagiza kukupa nafasi hii, na hata ninapoongea hivi sasa ni mjamzito. Unawaza itakuwaje? Acha kuwaza. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale unayoyaomba au unayoyawaza. Kwa hiyo nataka wakati huu ninapoongea nawe wakati huu uweze kuona ya kwamba kuna jambo Mungu anataka kukufanyia. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia. Narekebisha system yako, mfumo mzima wa tumbo la ujauzito wako kuanzia dakika hii. Unaweza sasa kuwa huru. Na wakati huu naongea hivi, kuna mwingine ambaye unaangalia unasema hata mimi ni mjamzito lakini hajataja jambo langu, japo mimi sina shida ila naomba nijifungue salama. Sasa hilo unalolisema na unaloliwaza, kama nilivyosema Waefeso 3:20, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale unayoyaomba au unayoyawaza kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yako. Wakati huu amekukumbuka na imefanyika sawa. Kuna mtu ambaye ulianza vizuri kabisa kabisa kila kitu, lakini kuna jinsi kumbukumbu zako sasa hivi zinatoweka, zinaenda zikitoweka. Kuna vitu unasahau, unaacha fedha mahali, unaacha vitu mahali. Mara nyingine unatoka umevaa shati limekaa vibaya, unaenda nguo zako. Yaani kwa jinsi unavyotembea na jinsi ulivyo ni kama kumbukumbu sasa zinaenda zikitoweka.
Angalia, nilisema tangu mwanzo kwamba ni wakati wako wa kulipwa fidia. Nilisema huu ni wakati mtakatifu, ni siku takatifu sana kwenu nyie wengi, maelfu kwa maelfu. Wakati huu unaweza kuamini nguvu ya kinabii? Naam, kama unaweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Ninaamini kwamba tumekuwa na wakati wa baraka sana sana, na hadi kipindi kingine tutaendelea kuwa pamoja. Utakuwa ni wakati mwingine wa baraka. Mwenyezi Mungu yu nasi sote.
Bwana umeniponya mimi, asante. Umeniponya mimi, asante. Well. Asante.
Asante.
Tata wetu nokole kwigulu. Yeah. Yes. Lina lyako lyeligwe. Ukiwa Yesu
Utemi wako uze.
Yeah. Yes.
Oloa wako utende munansi.
Ukiwa na Yesu hakuna mzigo.
Kina kwinkumbi gulu.
Oh la la la. Yes.
Ukulekela milando yetu.
Ukiwa na Yesu pia kuna mzigo. Yesu, Yesu, number one. Yesu, Yesu, number one. Yesu, Yesu, number one. Yesu, Yesu, number one. Yesu, Yesu, number one.